Baada ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuitisha kikao rasmi cha bunge tarehe 29, wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais wameendeleza upinzani wao kwenye kamati ya bunge ya sheria JLAC.
Event that we realized that the meeting that we were to attend this morning in line with Standing Order 131, the meeting was bigger. It was outside the framework of that standing order. We feel then the only route remaining for us is to convince the House tomorrow morning and afternoon, argue our case, because we are under obligation to defend the multi-party democracy.
Wakiongozwa na aliyekuwa kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, wameshikilia msimamo kuwa wananchi hawakushirikishwa kutoa maoni yao kwenye mswada huo ilivyoratibiwa kikatiba. Kujumuishwa kwa baadhi ya washikadau kwenye kamati ya JLAC kumepingwa vikali na wabunge hao, wakidokeza mswada huu upo kwenye awamu ya kufanya marekebisho tayari kuidhinishwa mswada.
And indeed it is true, Parliament did advertise. Members of the public did send memoranda. The memoranda were never considered by the committee.
The Speaker directed that stakeholders can be consulted. And I really don't know that that ruling still has a challenge, because at this stage where we are going, committee stage of the whole House, it's not time for public participation. Actually, public participation period is spelled out.
Aidha, viongozi hawa wanapinga mapendekezo ya kumruhusu msajili wa vyama vya siasa kuhusika katika uteuzi wa wabunge maalum katika chama chochote, wakisisitiza IEBC ndiyo imejukumiwa kikatiba.
And in this bill, the registrar is being given excessive, I can call it imperial powers, to conduct, for example, the nomination of political parties. That function squarely lies with IEBC.
Inatarajiwa kwamba huenda kikawa kivumbi cha nguo kuchanika pale mirengo yote miwili ya kisiasa bungeni itakapokwaruzana tayari kutoana kamasi kwenye mswada wa vyama vya kisiasa ambao ulipitishwa juma lililopita, japo ikaamriwa kurejelewa mkao.
We can see through these provisions the hand of the handshake partners, Mr. Speaker.
They are required in the House, Mr. Speaker.
Okay.
Mr. Speaker, we are going to win this one hands down, Mr.
Zablon Macharia, Undugu TV.